Unadumu hata milele. Milele, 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 milele. Unadumu hata milele. Yesu unadumu hata milele. Unadumu hata milele. Unadumu hata milele. Yesu unadumu, unadumu hata milele. Unadumu hata milele. Unadumu milele. Unadumu milele na milele. Wewe unadumu milele. Unadumu milele. Unadumu, unadumu hata milele. Unadumu hata milele. Yesu unadumu, unadumu. Yesu unadumu, unadumu hata milele. Baba unadumu, unadumu milele. Milele, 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 milele. Unadumu hata milele. Yesu unadumu hata milele. Yesu unadumu hata milele. Yesu unadumu. Enerabosa. Unadumu hata milele na milele. Unadumu hata milele. Yesu unadumu hata milele. Unadumu hata milele. Unadumu Yesu.
Yesu unadumu hata milele. Jiachie mbele za Mungu rika satara baba. Jiachie mbele za Mungu, anza kumwabudu Mungu kwa mahali ya kinywa chako. Jiachie mbele za Mungu. Jiachie mbele za Mungu asubuhi ya leo. Jiachie mbele za Mungu asubuhi ya leo. Karabasatara. Unaweza ukajiachia mbele za Mungu. Karabasatarabasandalaba. Karabasatarabashandarababa. Tunakuabudu Mungu asubuhi ya leo. Ongea na Mungu asubuhi ya leo, mwambie Mungu asubuhi ya leo anadumu hata milele. Jiachie tu, jiachie, usishangae. Jiachie tu katika uwepo wake. Jiachie katika nguvu zake. Karabasataraba. Robosataraba. Karabasataraba. Karabosataraba. Karabosataraba. Karabosataraba.
Bwana, tunakuinua. Ongea na Mungu asubuhi ya leo. Haleluya. Haleluya. Tunakuinua, tunakupa nafasi Bwana. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu, tembea asubuhi ya leo. Kila moyo ambao umevunjika, kila moyo ambao umekata tamaa, Bwana, tunapokuinua wewe utadumu na mtu mmoja. Roho Mtakatifu, achia uwepo wako, achia nguvu zako, achia mamlaka yako, achilia Bwana, gusa kila mmoja, gusa shida zetu kwa jina la Yesu. Ramakorobosataraba, tupe mioyo iliyovunjika, tupe mioyo ya nyama, tupe mioyo iliyopondeka, e Bwana. Na kuita Roho Mtakatifu, na kuita Roho Mtakatifu asubuhi ya leo ukaitukuze mwenyewe, asubuhi ya leo ukaonekane. Ramasete karabashoto karabatose karabababa shekererere ropokoshaka rabakokosete ramakoria bababa shererere ramadozete tetesa kariamandokosete kariamandokoriamandaka koriarasatomomo rapakoriamata rapakoriapa. Jaza nyumba hii damu wako, jaza mahali hapa damu uwepo wako, jaza mahali hapa, jaza kila mmoja, jaza hata wanaofuatia kwa njia ya mtandao, jaza Roho Mtakatifu, tembea, tembea Roho Mtakatifu katikati yetu, katikati yetu, korobosa. Jaza nyumba hii na uwepo wako, jaza eneo na uwepo wako, jaza Roho Mtakatifu. Karabababasha karabababasa karabasatarababa rapakose. Haleluya. Asante Roho Mtakatifu. Kila kazi ya adui asubuhi ya leo ina nafasi. Kila moyo ambao umefungwa, fungua Bwana, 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 fungua Bwana. Yeye iliyofungwa, yeye iliyoinama, yeye yenye shida, Roho Mtakatifu, pitisha operesheni yako. Karabasata. Haleluya. Karabasata. Karabasata. Roposetere. Hebu mpige Bwana makofi. Haleluya. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Asante praise and worship. Mungu abariki. Amen. Amen. Uweze ukaketi katika uwepo wa Mungu. Kama una daftari lako mahali pa kuandika, andaa daftari lako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisikie amina ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo amina haitoshi, si ya watu wote. Haleluya. Sikia si amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi kuona asubuhi ya leo wewe ni mtu wa thamani. Haleluya tena. Nasema haleluya tena. Tunaanza series ya mafundisho ambayo nimekipa kichwa cha Roho Mtakatifu na Uamsho. Ni somo ambalo nimefundisha na ni somo ambalo nitafundisha, na mwezi mzima tunaweka wakfu kwa ajili ya hilo, na pia tutahitimisha na wiki ya Roho Mtakatifu. Kwa ningetamani uandike mahali na Mungu akusaidie. Wakati mwingine masomo kama haya ya mafundisho, wakati mwingine nahubiri Na kufanya wakati mwingine, lakini haya mafundisho yatakusaidia. Kwa hiyo tafuta daftari, andika. Na maombi yangu kwenye series hii, tunapomaliza kila mtu awe amenena kwa lugha, kila mtu awe amepata karama ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo somo hili linatakiwa ujiandae kwamba unataka upate nini mwisho wa somo. Kanisa la Maranatha ni kanisa la watu waliokoka na ni Pentekoste. Tunaamini juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Kwa hiyo ningetamani kwamba tunapomaliza somo hili kila mmoja awe amejaa. Na wakati mwingine aidha ni kabla ya mahubiri, baada ya mahubiri, tena tukaweza kupata kitu ambacho Mungu anataka uwe nacho. Haleluya. Huko Sunday school nilihitaji msaada kidogo. Kwa hiyo nataka ujiandae kabisa. Kwa hiyo tutajifunza mambo mengi, tutajifunza, lakini leo naweka tu utangulizi, lakini pia kwa utangulizi kuna kitu ambacho utajifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua kabisa naongea na watu ambao wengine wameshajaa Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha, wengine wana vipawa kabisa, lakini somo hili halijalishi kwamba umejaa, umenena, bado tunahitaji kujaa kila siku na kupata kukumbushwa na kufundishwa ili upate kuingia katika kile ambacho Mungu anataka afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka tuangalie leo Roho Mtakatifu na uamsho, kwa sababu hakuna uamsho bila ya Roho Mtakatifu. Kumbuka neno letu la mwaka nasema ni mwaka wa uamsho na udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Wewe ambaye umekaa kanisani miaka yote haujanena, tamani sasa nahitaji kunena. Umekaa miaka yote haujajua karama yako, tamani sasa kwamba Mungu, nataka baada ya somo hili nipate kupata hichi ambacho kinasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapozungumza kuna mambo mawili hapa ambayo yapo, kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu na pia kuna ujazo wa Roho Mtakatifu. Kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu na kuna ujazo wa Roho Mtakatifu. Haya ni mambo mawili tofauti ambayo utakwenda kuiangalia na Mungu aweze kukusaidia. Na kumekuwa na mjadala ya watu wanaofundisha kwamba labda kama unampokea Roho Mtakatifu au unapojazwa. Kwa hiyo maana mtu aliyokoka, kwa maana mengine hata kusema ana Roho Mtakatifu, lakini nakwambia kwamba unapookoka tayari Roho Mtakatifu anakuwa yuko ndani mwako. Ni uzoefu wa kwanza, unapookoka Roho Mtakatifu anakuwa yupo ndani mwako, kwa sababu tunazaliwa na nani jamani? Na Roho Mtakatifu. Yeye ndio anahusika. Kwa hiyo mtu yeyote aliyokoka tayari Roho Mtakatifu yupo ndani mwake. Hebu nifungulie kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 mstari ule wa 13. Tutaangalia maandiko kidogo. Wakorintho wa kwanza 12:13, na mwingine akafungua Tito 3 mstari wa 5 na wa 6. Wakorintho kama umefika pale mara moja, wale wasomaji wa haraka karibu, inasema 13.
Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa
Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 13.
nao unasema, kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja.
Ndio. Amen. Sisi sote katika Roho tumebatizwa. Bwana nisikie vizuri. Tumebatizwa. Maana yake hapa tumebatizwa kuwa mwili wa nani jamani? Wa Kristo. Kwa hiyo unapookoka watu wote wamebatizwa katika ubatizo ule wa mwili wa Kristo. Maana yake tayari Roho Mtakatifu yuko ndani mwako. Kwa hiyo unapookoka wewe umebatizwa, haijalishi mtumwa. Ndio maana watu waliookoka ukienda Kenya bado unapata wewe sio mgeni. Ukienda Marekani wewe sio mgeni. Tunakuwa ndugu, maana tumebatizwa sisi sote kuwa mwili mmoja. Kwa hiyo mtu yeyote aliyeokoka duniani kote ni ndugu yako. Haleluya. Maana wote tumebatizwa. Tuna tofauti mbalimbali inaweza kawepo, lakini tayari tunaunganishwa katika mwili wa Kristo. Ndio maana anasema sisi ni mwili wa Kristo na Kristo ndio kichwa. Maana tumebatizwa. Kwa hiyo ukishaokoka tayari unaunganishwa. Ndio maana tunasema kuna kanisa la mahali La ulimwengu. Madhehebu yetu hayawezi kututenga maadamu wote tumeokoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nataka una msingi kwamba ukishabatizwa, ukishaokoka, maana yake unabatizwa katika mwili wa Kristo. Hebu tusoma Tito ile 3:5 mpaka 6, inasemaje?
Unasema, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Ndio. Amen. Kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na jamani na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo umezaliwa kwa sababu mtu aliyokoka maana yake amezaliwa mara ya pili. Tayari kazaliwa na nani jamani? Na Roho Mtakatifu. Kakifanya upya. Kwa unapookoka na kigezo cha kwanza cha wewe kupokea Roho Mtakatifu ni kuokoka. Kwa hiyo unapookoka na Roho Mtakatifu amekufanya mpya, tayari unakuwa una Roho Mtakatifu ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaandika Yohana 3:6, utaenda kusoma kwa wakati wako. Utaandika Yohana 3:6, utaona kwamba pia pale tunazaliwa katika Roho mara ya pili. Kwa hiyo mtu yeyote aliyeokoka, au nisikilize, tayari Roho Mtakatifu yuko ndani mwako. Haleluya. Sasa hiyo tunaita nini jamani? Ubatizo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Tayari umeshabatizwa na Roho Mtakatifu yupo ndani mwako. Nifungulie kitabu cha Yohana sura ile ya 20, 19, 23 mpaka 23. Yohana
Yohana 20
19 mpaka 23.
nayo inasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ndio. Ndio.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Ndio.
Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana.
Aha.
Mstari 21. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Haleluya. Akawavuvia akamwambia jamani, pokeeni Roho Mtakatifu. Sema akawavuvia akamwambia pokeeni Roho Mtakatifu. Haleluya. Tunafahamu kwamba mitume tunaweza kuona kwenye sura ya pili ndio walikuwa kupokea ubatizo wa jamani. Mnapata vizuri wa Roho Mtakatifu. Maana yake pale aliwavuvia akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Hawajanena kwa lugha, hakuna chochote kilichotokea, lakini walipokea Roho Mtakatifu. Wasomaji wa Biblia wanaamini kwamba pale ndipo ambapo walipookoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu huwezi kupokea Roho Mtakatifu kama hujafanya nini? Haujaokoka. Kwa hiyo akawaambia pokea, lakini ukija kuangalia kwenye sura ya pili, tunaweza kuangalia ndio mitume Roho Mtakatifu alikuja juu yao wakanena kwa lugha mpya. Lakini nataka nikwambie kwamba walishapokea Roho Mtakatifu, maana yake walishaokoka. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tayari alikuwa yuko ndani mwao. Roho Mtakatifu tayari alikuwa yuko ndani mwao. Na ukisoma hapo hapo aliwaambia msiondoke mjini mpaka mtakapopokea kipawa cha nani? Cha Roho Mtakatifu. Kwa aliwaambia msiondoke, mkae. Mkae hapo kwanza. Lakini hapo alishawavuvia. Kwa hiyo kuweka msingi kwanza, wewe ambao umeokoka, tayari Roho Mtakatifu yuko ndani mwako hata kama huneni kwa lugha. Lakini pia kuangalia ujazo wa Roho Mtakatifu unaleta kitu kingine kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amina tena kwa nguvu. Haleluya. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba sharti la kwanza ni kuokoka, lakini tunaona kwamba kama umeshaokoka Roho Mtakatifu yuko ndani mwako. Kama umeshaokoka tayari Roho Mtakatifu yuko ndani mwako. Mtu asiyekwambia uneni kwa lugha, lakini pia kuona umuhimu wa kunena kwa lugha huko baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jambo lingine, tuna mambo mawili tena ambayo tunaweza kuangalia. Kuna Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu wapi jamani? Ndani yako. Lakini pia kuna Roho Mtakatifu wapi? Juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vitu viwili ambao Roho Mtakatifu ndani yako ndio utaona kwamba ndiye anasababisha sasa Roho Mtakatifu aje kuwa tena juu yako. Kwa hiyo tunataka kuangalia kwamba Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia inazungumza pia Roho Mtakatifu juu yako. Tunaposema juu yako maana yake tena kuangalia ni ule utendaji kazi wa Mungu ndani ya muamini. Lakini Roho Mtakatifu ndani mwako ndiye anatengeneza mambo, na ndio kitu ambacho cha msingi. Maana Letea mabadiliko makubwa sana. Watu wengi wanaishi wanavyoishi kwa sababu Roho Mtakatifu ndani mwao ni kama yani amenyamaza tu. Lakini tena kuangalia anapokuwa ndani mwako kuna mambo anatengeneza, kuna vitu anatengeneza, na akiwa juu yako kuna mambo yanatokea. Ndio tutakuja kuona baadaye vipawa vya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunahitaji Roho Mtakatifu awe ndani mwako na Roho Mtakatifu awe juu yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo unapookoka tayari Roho Mtakatifu yuko ndani yako, tayari yuko ndani mwako. Lakini sasa tena kuangalia kale ambapo unazidi kutembea kumjua Mungu, ndivyo ambavyo utaweza kuona sasa Roho Mtakatifu anaanza kufanya kazi na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amina kwa nguvu, sema amina kwa nguvu. Tena tena amina. Haleluya. Nataka utamani kwamba haya tunayozungumza yaweze kuja ndani mwako, Mungu aweze kubadilisha maisha yako. Naomba tusome kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 36:26 mpaka 27. Unapozaliwa mara ya pili, maana kama hujaokoka moyo wako unakuwa ni mgumu. Moyo wako unakuwa ni mgumu. Watu wanakuwa na moyo wa jiwe. Kwa hiyo tunatamani Roho Mtakatifu aje abadilishe hiyo roho ya jiwe ndani mwako, aweke roho ya nyama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu soma pale inasemaje?
Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe ulioko ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama.
Haleluya. Nitawapa moyo wa jamani wa nyama. Kwa hiyo roho ya jiwe ndani mwako maana yake haibadiliki. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja, maana yake anaanza, unapookoka ule moyo wa jiwe unatolewa. Ule moyo ambao unakuwa ni mgumu wa kutokujua mambo ya Mungu, Mungu anautoa ule moyo wa jiwe. Kama asubuhi leo mwambie Mungu kama kuna moyo wa jiwe ndani mwako, Mungu auondoe ili kwamba Roho Mtakatifu aweze kutiririka ndani mwako. Roho Mtakatifu aweze kufanya kazi ndani mwako. Ambapo kwa hiyo roho ya jiwe, kama unapookoka ile roho ya jiwe inaondoka. Kwenye ile Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 anasema mwanadamu wa asili hawezi kupokea mambo ya nani? Ya Mungu. Wakorinto pale tukiangalia pale Wakorinto wa kwanza 2:14. Kwa hiyo mtu wa kawaida, mtu wa asili, ndio maana nataka uelewe uliokoka. Wewe sio kama mtu wa kawaida tena. Mwanadamu asili hawezi kutambua, hawezi kuelewa mambo ya roho. Kama wewe umeokoka, taka leo uelewe kama tunazungumza haya mambo ya kiroho yapo. Karama hizi za Roho Mtakatifu zipo. Bado Roho Mtakatifu anafanya kazi. Bado watu wanena kwa lugha mpaka leo hakujakoma. Lakini wale watu wa asili hawezi kutambua, hawezi kuelewa. Ndio maana wakati mwingine unapoona wenzako wananena unawashangaa kama watu namna gani. Lakini nasema ndani ya mwezi huu kama Mungu akafanya kitu, akatibue kitu ndani mwako, ukaweza kuelewa wewe sio mtu wa asili tena. Tayari Mungu ameondoa ile roho ya jiwe ndani mwako. Tayari una moyo wa nyama wa kupokea mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama roho wa Mungu hayupo ndani mwako, hata mahubiri hautaelewa. Kama Mungu hayupo, roho wa Mungu hayupo ndani mwako, hautaelewa neno la Mungu. Ndio Roho Mtakatifu ndio cha kwanza ndani ya sawa, nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ambaye ni Roho wa kweli, atakuwa ndani yenu. Roho Mtakatifu anakaa ndani mwako ili uweze kuelewa yale mambo ambayo Mungu anayafanya, yale mambo ambayo Mungu anayataka katika maisha yako. Katika mwezi huu mwambie Mungu, nahitaji Bwana kama ufufue kitu ndani mwangu, unisaidie niweze kuelewa yale ambayo. Kwa hiyo maana tunahitaji Roho Mtakatifu ndani mwetu. Kwa cha kwanza lazima kwanza Mungu akuokoe. Haleluya. Akishakuokoa unaweza sasa kupokea yale mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapookoka Roho Mtakatifu ataleta tunda la Roho ndani mwako. Nitaweza kueleza haya yote. Naweka tu msingi. Lakini anapokuja ndani yako sasa anaanza, unapookoka maana yake lile tunda la Roho ndio linaanza kunyanyuka ndani mwako. Wengi tumeangalia sana vipawa vya Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu yeye ndani mwako anazalisha tunda ambao tutaweza kujifunza huko baadaye. Lakini ndio kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Pale anazungumza tunda la Roho. Kama unapoona shangaa kama mtu anapookoka anabadilika. Halo? Naomba niangalie vizuri. Mtu aliyeokoka anafanya nini? Mtu anashangaa. Huyu jamaa ameanza kuwa na upendo tu.
Na ndio watu wengi waliokoka baada ya tunda la Roho alianza kuchipuka ndani mwao. Kwa hiyo Roho anapokuja, maana yake ndio analeta na tunda la Roho ndani mwako. Analeta upendo. Haleluya. Pale kusema pale, analeta furaha ndani yako. Hauhitaji kuwa na hela uwe na furaha. Hauhitaji kuwa na hiki uwe na furaha. Lakini ukishaokoka Roho Mtakatifu analeta furaha. Katikati ya majaribu unafurahi. Katikati ya shida unafurahi. Katikati ya dhiki unafurahi. Kwa sababu hiyo furaha imeletwa Roho Mtakatifu, iko ndani mwako. Furaha ya kwetu haitokani na vitu vya nje. Furaha ya kwetu inatokana na kile kitu ambacho Roho Mtakatifu kaweka ndani mwako. Furaha ipo ndani mwako tu. Haleluya. Sema amina tena, sema amina. Kama anza kutamani. Kwa hiyo ndio maana ukiokoka, kama ukimpa nafasi, utaanza tunda la Roho linafanya kazi. Uvumilivu, unaweza kuvumilia mambo mbalimbali. Utaanza kuzungumza utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, kwa hiyo natamani, anza kutamani. Kama natamani haya mambo yaanze kuonekana kwako katika mwezi huu, kama nahitaji tunda la Roho lianze kuonekana ndani mwako. Haleluya. Bwana asifiwe. Naomba nipungie na mic, pungie na mic. Wangapi wanaelewa vizuri? Wangapi wanaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunda la Roho linazaliwa ndani mwako, kama watu wanakushangaa umebadilika. Najua mtu ambaye aliokoka akabadilika, Sauli. Sauli alikuwa muuaji. Hata alipoingia katikati ya wanafunzi wakaanza kumkwepa, lakini hawakujua kwamba Roho Mtakatifu kashaingia ndani mwake. Kwa hiyo mimi naomba leo Roho Mtakatifu aliye ndani mwako alete mabadiliko. Sikiliza, hata sisi tufanye vipi? Juzi niliona kanisa moja la mchungaji mmoja ambaye anawachapa waumini ili wapokee upako. Na hiyo nilikuwa naomba itokee muda mrefu sana. Wanachapa kabisa. No. Lakini hata tukichukua fimbo leo, hatuwezi kubadilisha tabia yako. Sio anachokusema. Hatuwezi kubadilisha, lakini Roho Mtakatifu anaweza kubadilisha. Fimbo haiwezi kubadilisha. Kwa hiyo maana nataka uanze kutamani kwamba tuna Roho Mtakatifu, tuanze kuona Sauli amebadilika kama mtu mwingine. Asa mtageuzwa. Kwa Roho Mtakatifu ndiye anayegeuza, sio mwanadamu, sio mchungaji, bali Roho Mtakatifu mwenyewe. Ndio maana Roho Mtakatifu tukimpa nafasi hatapata kazi kubwa sana ya kumwambia wewe ibadani. Hatapata kazi kubwa sana ya kumwambia utoe. Hatapata kazi kubwa sana ya kumwambia kashuhudie. Hatapata kazi kubwa sana. Haleluya. Yeye ndio kengele. Utaanza kuona. Na mimi naomba siku ya leo Roho Mtakatifu afanye kitu ndani ya mtu mmoja. Kama unaanza kuona umuhimu tu mambo ya Mungu. Kama Mungu amewekea, sasa amemimina pendo lake ndani mwetu. Kama upendo kumpenda Mungu hakuna mtu kulazimisha. Unajua unaweza kumwambia mtu sasa nipende hata kama ni mke na mume. Hivi kwa mtu anamlazimisha mume wake ampende. Sawa, akamwambia nipende. Na hata ile maneno ya kuambia nakupenda hayasaidii kitu. Halo? Mtu atakwambia nakupenda lakini hamna. Mungu atusaidie sana. Huwezi kulazimisha nipende. Ile inatoka ndani. Ndani naomba Bwana amimine hilo pendo ndani mwako katika jina la Yesu. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Amimine ndani mwako. Kama Roho Mtakatifu utaanza kushangaa. Wokovu ni mzito sana pasipo Roho Mtakatifu ndani mwako. Ni ngumu sana, haiwezekani. Utaishi kwa taabu, utaishi kwa shida, lakini Roho Mtakatifu ndani mwako ataleta mabadiliko ya ajabu mpaka mwenyewe utajishangaa. Kuna mtu ambaye ana hasira tu, kwa mtu ambaye labda ana roho ambayo sio nzuri ndani mwake, lakini Roho Mtakatifu ataondoa hata hiyo hasira, ataweka roho ya kusamehe hata kama hutaki, yeye atasema samehe. Amen. Kwa hiyo ni muhimu sana nazungumza Roho Mtakatifu ndani mwako, kaya inaleta tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunapokuja kubatizwa, kujazwa, Roho Mtakatifu analeta karama zake. Tena kuangalia, analeta karama ndani mwako. Kwenye ile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12:8 mpaka 10, tutakuja kuangalia pale karama 9 za Roho Mtakatifu ambazo zinakuja ndani mwako, ambao na hizo zote nataka utamani kwamba na wewe utoke na karama. Sababu sema Roho Mtakatifu anamgaia kila mtu kama anavyotaka yeye, sio kama anavyotaka wewe, kama anavyotaka yeye. Tuna kanisa ambalo limekuwa haina nguvu kwa sababu Karama za kupambanua lugha, karama mbalimbali za unabii, karama za kutafsiri lugha. Bwana achilie neno la hekima, neno la maarifa, ni karama ya imani. Mungu achilie. Sababu tunaenda kuangalia kila anapokuja ndani mwako na anapokuja juu yako, kuna mambo yanaanza kutokea. Kwa hiyo Mungu analeta mabadiliko. Kanisa halitabakia pale lilipo, kwa sababu itakuwa ni Roho Mtakatifu mwenyewe anafanya kazi ndani ya watu wake, yeye anakuongoza. Haleluya. Mstari mmoja ambao naupenda, hasa wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Tena ndani ya mwezi huu, mwambie Bwana, nataka uniongoze. Nataka Bwana kwenye kila kitu unachokifanya, Roho Mtakatifu karama hizi aziachie ndani mwako. Na ni kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mtu fulani. Karama hizi za Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kila aliyeamini, kila aliyeokoka, kila ambaye Roho Mtakatifu ndani mwake, hizi karama zitakuwa ndani mwake. Watu leo ni wakavu, watu leo wamekauka, lakini nasema ndani ya mwezi huu Roho Mtakatifu atauisha tena, atafufua tena kila ambacho kimekufa katika jina la Bwana. Kama mwambia Bwana, kama mwambia Mungu, fufua kazi yako katikati ya miaka. Ndani naomba Mungu ndani ya mwezi huu Bwana afufue visima ambavyo vimekufa, chemchemi ambayo imekauka, Bwana auishe tena kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme tena amina kama unanielewa. Kama Bwana fufua kazi yako, nisaidie Bwana. Kama sio tu kanisani tuipe miaka yote, hapana. Tena kuona kwamba watu wanakuwa, watu wanaongezeka, na haitawezekana kama Roho Mtakatifu hana nafasi, haitawezekana. Lakini Roho Mtakatifu akipa nafasi, itawezekana, itawezekana. Sema amina tena, haleluya. Mama Tariki, sema amina. Unajua jinsi ulihubiri tukwambia amina, sema amina tena. Wewe kuangalia tu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sema amina tena kwa nguvu. Haleluya. Lakini hata kusema amina nitahubiri, lakini kusema amina inamtia mchungaji moyo hapa endelee kuhubiri. Hebu sema amina kwa nguvu tena nashangaa. Haleluya. Na ndani ya kanisa hili Mungu atainua watumishi wa Mungu. Haleluya. Sema amina tena. Lakini haiwezekani kama huna Roho Mtakatifu ndani mwako. Amen. Kama unataka tunyanyue watu ndani mwako, kule shuleni uliko ukawashe moto. Bwana asifiwe sana. Juzi umeona mama Taifa hapa anasimama akasema haleluya. Sema amina tena. Na wewe pia ni mmoja wapo. Je, Bwana barikiwe sana. Kama utaanza kutamani kwamba sasa Roho ndio analeta haya mabadiliko, ndiye anatibua haya mambo, ndiye analeta karama, ndiye analeta vipawa, ndiye analeta nguvu. Kesho tuone ndani ya mwezi huu tukaone mabadiliko yakianza kutokea kule. Tunasema uamsho, uamsho unaanza na wewe, ili karama inayofanya kazi, tutaona uamsho mkubwa unaotokea Tanzania. Na Mungu aliponipa neno hili, alinipa mwaka huu ni mwaka wa uamsho. Kila mahali napoenda nakuta watu wanaongea uamsho tu. Kila mahali napoenda wanaongea uamsho tu. Maana yake nilisikia kwa Mungu na itakuwa kwa jina la Yesu. Tuanzie Maranatha. Sema amina tena. Sema amina. Hivi ndio mseme amina mtakaje? Sema amina. Haleluya. Hao ndio uamsho jamani. Si umesema na itatokea. Sasa tamani Roho Mtakatifu aje juu yako na vipawa na karama hizi zianze kufanya kazi ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mwambie Mungu natamani kama ni tunda la Roho nianze kuona ndani mwako. Najua wokovu sio wa kubebwa bebwa, Roho Mtakatifu ndiye anayekubeba, ndiye anakusaidia kupita kwenye magumu. Alisema Yesu, duniani mnao dhiki, jipeni jamani moyo. Katika wakati, katika kipindi, katika zama ambazo kanisa linamhitaji Roho Mtakatifu ni sasa. Katika wakati wachungaji ambao tuhubiri ambao Roho Mtakatifu ni sasa. Baada ya imani nyingi za uongo zimetokea, wako wengi ambao wanapotosha watu imetokea, lakini Roho Mtakatifu akiwepo ndani mwako utaelewa, utajua kama hapa niko sahihi au sipo sahihi. Lakini na wewe unatakiwa uwe mmojawapo wa kuhubiri injili ya kweli. Hakuna mwingine bali ni wewe ambaye utakayesimama. Lakini haiwezekani kama Roho Mtakatifu hujampa nafasi, haiwezekani. Utabaki Mkristo wa kawaida tu, Kristo wa kawaida.
Upate hamu ya kile unachokisema. Wakawatishia, wakawaambia msihubiri tena kwa jina la Yesu. Wakawatishia, tutawapiga, tutawafunga, kwa msihubiri tena kwa jina la Yesu. Wale walipoenda wakawaeleza, tumeambiwa hivi, tumetishia hivi. Sikiliza, hawakuogopa, waliingia ndani wakaomba, wakasema, ee Bwana, angalia matisho yao, naomba uwajalie watumishi wako wanene neno lako kwa ujasiri. Nikasikia yale maombi, hakuomba kwamba Mungu, naomba hao watu wakate miguu, wakate mikono, wapigwe na upofu. Hawajaomba hivyo, wao wakasema, Bwana, angalia matisho yao, wajalie watumishi wako wanene neno lako kwa ujasiri. Pia inasema mahali pale walipokuwa wamesimama pakatikiswa, wakajaa Roho Mtakatifu, ishara miujiza ikatendeka. Ndani inasema, naomba Bwana achilie Roho wake atikise mahali hapa, atikise makanisa, atikise kwenye kwaya, atikise kwenye praise and worship, atikise wahubiri, pahali pajae, miujiza itendeke kupita kawaida. Sema tena amina, sema tena amina, tukaone haleluya tena. Anasema wale wanaopinga ulimwengu wamefika hata huko. Wakina Paulo walikuwa wamejaa Roho Mtakatifu, walifanya miujiza ya ajabu. Wachawi walikuwa wanafanya mambo sawa, walikuwa wanafanya miujiza sawa. Baada ya siku za mwisho inasemekana kama watu watatenda miujiza, hata watu wa manabii wa uongo na mitume wa uongo, watu wa uongo, watumishi wa uongo watatenda miujiza, lakini miujiza Roho Mtakatifu inapotendeka, inasema inapotendeka, Filipo alipoingia kule, alipoingia Samaria, kulikuwa kuna mchawi kule, alishangaza watu, lakini miujiza ya Mungu iliposhuka, yule mchawi mwenyewe akakimbia kwa Filipo akasema, nataka hiyo original. Wakati wa photocopy unakwenda kuisha, original inatokea. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Sema kumuona Bwana, haleluya. Na wewe ndio utakayesimama Mama Kevi, wewe ndio Bwana atakayekutumia. Achilia hizi karama. Kidogo anasema tu, lakini nitakuja kufundisha vizuri. Anasema na ishara hizi zitafuatana nao wanaoamini, sio zitafuatana na mitume, sio zitafuatana na wachungaji, sio zitafuatana na wainjilisti, zitafuatana na wewe unayeamini, zitafuatana na wewe kwa jina la Yesu. Ishara hizi zitafuatana na wewe. Na naachilia hiyo neema kwa jina la Yesu. Ishara ziambatane na watu waliookoka, watu waliookoka waonekane. Sio unaposikia pepo kule unapiga mchungaji simu, bandika mkono kwa yule pepo, pepo itatoka. Kama mtu anaumwa, weka mkono juu yake, weka alafu mlete kanisani, sema Baba, huyo mtu hapa alikuwa anaumwa, nimemwombea. Ninasema haleluya, sema tena amina, sema tena amina, sema tena amina. Huko mashuleni uamsho ukatokee, nasema uamsho ukatokee, vyuoni uamsho ukatokee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena amina. Hebu nifungulie sura ya Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza 14. Yohana, naweka leo utangulizi. Yohana 14.
Yohana 4 mstari na unasema, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima milele.
Nasikia vizuri? Ni chemchemi. Kwa mfano shona chemchemi, spring. Jamani, mahali unachimba hata hapa kama unaona chemchemi, usipate tabu. Hapa kuna chemchemi. Ukichimba tu maji yanafanya maji yanatoka. Na maji ya chemchemi yale yanakuwa mazuri sana. Kwa kuna baadhi ya mikoa sio kama Dar es Salaam. Baadhi chemchemi kule ukichimba ile maji yanakuwa mazuri, yanatoka kwa chemchemi. Kale Roho Mtakatifu anapokuwa ndani mwako, ile chemchemi ya maji uzima inaanza kutoka ndani mwako. Haleluya. Kwa hiyo una chemchemi ndani mwako. Sasa chemchemi ya maji ya uzima itatoka ndani mwako. Itatoka ndani mwako. Lakini tunapoendelea kwenye kitabu kile cha Yohana 7, Yohana 7:38. Kwa hiyo kuna chemchemi, unapookoka unapokea chemchemi. Chemchemi si kitu kidogo tu, sivyo jamani? Na kinakaukaga, ile kakauka, chemchemi inakaukaga. Lakini anasema kwamba kwenye 7:38, hebu soma pale.
Nasema, aniaminie mimi, Kama vile maandiko yalivyonena, mito na mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
7:38. Mito ya nini jamani? Ya maji yaliyo hai. Aina mingine mito. Mito ya maji yaliyo hai zitatoka ndani mwake. Maana yake sio inatoka nje, ndani yako. Kwa hiyo mito hiyo inatoka ndani mwako. Mito ya maji yaliyo hai. Kusoma kwenye Ezekieli anazungumza ili kwamba ule mto ulikuwa tena unaponya watu. Kama mito ya maji yaliyo hai yatatoka ndani mwako. Kama tamani mtu aliokoka awe mto. Awe mto. Haleluya. Kama mito ya maji yaliyo hai, sio maji yaliyokufa. Watu wengi wamesema mapooza. Mungu atusaidie sana. Wakati mmoja Elisha nikwambia chanzo, akampeleka pia, baba, hapa tuna maji. Tuna maji. Lakini hayo maji yamekufa. Yamezaa mapooza, hayafai kitu, hayafai kunywa. Wewe unafahamu maji hapa yaliyochimbana kisima mpaka leo iko pale. Hatuwezi kunywa yale maji ya King'ong'i yaliyochimbwa chini. Ilikuwa tukiongea asubuhi, sasa jiuliza, mbona nimeoga lakini mbona najichafua? Mungu atusaidie sana. Unakuwa mweupe. Nguo zina yaani haifai, inatoka mabaka kabisa. Maji hayo. Ndio watu wengi mito yao imepooza ndani ya makanisa. Kazi yao ni kuua. Sasa nataka uwe mto wa maji ulio hai. Haleluya. Kama wewe unatoa uzima, chemchemi zinazozungumza, ndio hiyo hizo karama zinazoshuka ndani mwetu. Ninajua Mungu anakwenda kuleta uamsho. Kama anyanyue watumishi ndani yetu, ndio wewe ambao utaleta kila unapoenda unaleta mabadiliko. Kama sasa, sikiliza, watu wengi waliokoka sasa hivi tumewekeza kwamba Mungu yuko kanisani. Si maneno anachosema? Yaani tumfunga Mungu kama anapatikana jamani kanisani. Yaani kanisani ndio utampata Mungu. Ukitaka uponyaji wapi jamani? Kanisani. Sio kweli. Yaani Mungu anafanya kazi popote na mtu yoyote. Yaani pale ulipo Kariakoo, wale wateja wanakuja pale na halali yako. Kama una mto watabadilika. Kama ni shuleni watabadilika huko, ni mwanafunzi fanya kule. Wapendwa, nataka niwaambie, tuna muda mchache au lini ambapo labda utaondoka. Je, wewe ukienda mbinguni utaonyesha kitu gani? Sababu kuna kuvikwa taji, umefanya nini? Kama tegemea labda mpaka niwe mchungaji, mpaka niwe mwinjilisti. Na nafundisha hapa kama hii mito ni kwa ajili yetu, tukaleta uponyaji huko tunapokwenda. Kule ulipo kwenye biashara yako, kazini kwako, wajue yuko mtu mmoja aliokoka, ndio wewe. Wakiwa na shida wanakuja kwako pale mtaani pako, kukitokea tatizo wanagonga pale, kama tumekuja mama fulani, unaweka mkono pale, unaomba kwa ajili yake, wanakuuliza unasali wapi? Maranatha. Wasema kama tu huyu mto mdogo unafanya hivi, je, kule sasa itakuwaje? Kweli mto ni kubwa. Yasema kwa jina la Yesu, Bwana achilie hiyo mito ya maji ndani mwako kwa jina la Yesu. Mito inaleta uponyaji, mito inaleta uzima kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema amina tena, sema amina tena. Yawezekana ukamtia mtu moyo tu, Mungu akakupa karama ya kutia moyo, karama ya kufariji, karama ya kuinua, karama ya kujenga. Mungu anaweka ndani mwako. Wewe ni mto ulio hai, kila mahali unapokwenda wewe ni baraka. Ninaomba mtu mmoja asubuhi ya leo aliyeko mahali hapa awe baraka kwenye familia yake, awe baraka kwa mume wake, awe baraka kwa watoto wake, awe baraka. Yaani uwe baraka. Watu wakikuona wanafurahi, wakikuona wewe wamemwona Yesu, wakikuona wewe wameona uzima, wakikuona wewe wamepata. Haleluya! Sema tena amina, sema tena amina. Haleluya! Ndiyo maombi yangu kanisa, sisi ni mito iliyo hai. Mto unapokwenda mahali unaleta kitu, unaleta ukishari. Haijalishi unapita kwenye magumu kiasi gani, wewe ni baraka, wewe ni mto. Na nasema huwezi kuzuia mafuriko kwa kanga.
Lakini bado kulikuwa ni jambo tu la ukaidi. Madereva, Mungu atusaidie sana. Madereva, hakuna watu wabishi kama madereva. Madereva wabishi. Jamaa akapiga pale, akaambiwa maji haya yatakuchukua. Akasema hamna, hapa napita hapa na wai. Noa ile msimuona ilichukuliwa na maji, ikapelekwa watu. Lakini bahati mbaya eti dereva ambaye kawapisha wenzake, sasa yeye hajafa, wenzake wamekufa. Kwa hiyo ndani mwako mto huo hakuna atakayezuia. Halo, unaelewa kusema? Kama ukiwa na mto ndani mwako hakuna kitakachozuia, sio magonjwa, sio chochote. Sio chochote, hakuna kitakachokuzuia. Hauna sababu yoyote kwa sababu wewe ni mto. Tunapokutanika hapa, mito yetu inakuwa mikubwa. Ndio maana nisikilize, kuna maombi ya mtu binafsi, unaomba peke yako, lakini mkija kwenye maombi ya pamoja kuna nguvu ya tofauti. Halo? Yaani nasema walipoingia wakapanda wakampazia Mungu sauti yao. Kanisa linapoomba mito inapokutanika kuna mambo yanatokea. Kama unatamani sasa wewe mto, futa kila kitu kwa maisha yako, historia ya nyuma achana nayo. Sasa nataka niwe mto, nataka niwe baraka kanisani, nataka niwe baraka. Yaani wewe unakuwa ni mtu wa baraka, unaleta mabadiliko. Roho Mtakatifu atakutumia kwa jinsi ya tofauti. Sema amina tena. Sema amina. Wapendwa, hatujaokoka kuja kanisani kuja kukaa tu kupasha viti moto, hamna. Na ndio shida ya kanisa kwa miaka. Kuna watu hawakui, hawabadiliki, ni kama mawe. Mawe yale ya mtoni. Unapoona mawe ukapasua ukakuta maji ndani. Unaweza ukaenda ukajaribu leo. Yaani mawe unaona imekaa pale lakini haina maji. Ndio makanisani kuna watu kwa hivyo, lakini nataka leo mpe Roho Mtakatifu nafasi. Hakuna mtu yeyote, kama mtu mmoja akasema hakuna mkate mgumu mbele ya nini ya chai. Haya mkate kama ni wa jana, ukiwa kwenye chai unayeyuka. Si ndivyo jamani? Zamani mtu alikuwa na kitu ya mikate tunachota kwenye chai, nafikiri ilikuwa kama ni mtoto, kumbe ulikuwa mikate ni migumu. Ndio unachota. Sasa hivi bado tunachota mikate ni laini. Lakini akana mgumu kiasi gani? Na wewe haijalishi ukoje, Roho Mtakatifu atakubadilisha. Utakuwa mto ulio hai. Mito inatiririka maji ya uzima. Ninaomba tena, tunaposema uamsho, tunasema mto. Tunalipata watu ambao watatoka mahali hapa, watukienda pale Matosa, wengi wanahubiri Injili, wengine wako kula wameshika peperushi, wanatangaza Injili, wanafanya kitu, wengine wako wanaomba, wengine wako kwenye sifa, wengine wako kwenye kwaya, wengine wako kwenye mikesha, wengine wako huko. Kila mmoja yuko busy anafanya mambo yake kwa ajili ya Mungu. Je, mko Bwana anakutendea kazi na ule upako unazidi kuongezeka ndani mwako. Kadri unavyotumika, unavyotumia kipawa chako ndivyo kinavyokuwa. Nami naomba kila mmoja kwenye kanisa hili Mungu amsaidie akawe mto. Sema tena amina. Sema tena amina. Ukawe mto. Fungua moyo wako, wewe Bwana nisaidie niwe mto. Amen. Haleluya. Kwa hiyo nataka kuangalia, kwa hiyo nataka leo uweke ndani mwako, Mungu nisaidie. Amen. Haleluya. Hebu akusaidie kwamba Mungu natamani karama hizi tunazungumza, karama 9 tunataka kuziangalia ambazo mtakuwa anaziachia, ambazo tunataka kuzizungumzia, iwe ndani yako, iwe ndani yako, iwe ndani mwako, iwe ndani mwako. Haleluya. Kama Mungu nahitaji unisaidie, unijaze karama za nguvu, karama za sema, Mungu aziachie. Kwa hiyo tunapoanza Jumapili ile nyingine tukija tutazungumza, anza kutamani sasa, Mungu nataka na mimi nijaze, natamani na mimi niwe mto, niwe baraka, mto wangu ufurike. Amen. Maji yafurike. Tuja kanisani mahali hapa hatuhitaji kupiga endeli ili ndio uanze kunena kwa lugha. Hamna, una connect moja kwa moja. Roho anashuka. Watu wengine, ibada ni kavu. Jamani, wewe ndio mkavu. Juu wewe ndio mkavu kwa sababu hata nyumbani ulipotoka huna kitu. Mungu asifiwe sana. Pungia.
Haleluya. Natamani kila mmoja mwambie Mungu, nahitaji kwamba unijaze, kwamba unisaidie nikawe mtu. Hata watoto wadogo ambao wameshajitambua watajaa, watajaa, watanena, watakuwa na vipawa, watakuwa na karama, na utaona baraka ndani ya kanisa. Jamani, barikiwe sana.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume, utaandika mwenyewe utasoma, anasema 1 mpaka 8 pale waliambiwa, waliagizwa wasiondoke mpaka watapokea Roho Mtakatifu. Na akawaambia kwa mstari wa 8, mtapokea nguvu akisha kuja Roho Mtakatifu juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Yudea, Samaria hata miisho ya nchi. Kwa hiyo huwezi kwenda kukawa shahidi au ukamtumikia Mungu kama hujapokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ndani mwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amina kwa nguvu.
Amina.
Yeah. Sasa nataka kama ulipo usimame siku ya leo. Naomba usimame. Naomba mtu kwenye kinanda pale. Kila mmoja tusimame ulipo. Roho shuka tena. Kila siku tutakuwa tuomba Mungu. Muda wetu ni mzuri. F sharp. Weka mikono yako juu. Tutakwenda kuabudu Mungu. Roho shuka tena. Roho shuka tena. Weka mkono wako juu. Roho shuka tena. Roho Mtakatifu, Roho
Shuka tena.
Roho wa Bwana,
Roho shuka tena.
Roho Mtakatifu,
Roho shuka tena.
Yeah.
Roho shuka tena.
Kama siku
Kama siku ya Pentekoste.
Baba,
Roho shuka tena.
kama siku
Kama siku ya Pentekoste.
Baba,
Roho shuka tena.
Roho Mtakatifu,
Roho shuka tena.
Roho wa Bwana,
Roho shuka tena.
kama siku
Kama siku ya Pentekoste.
Roho,
Roho shuka tena.
Hebu siku ya leo jiachie mbele za Mungu wakati huu, jiachie mbele za Mungu pale ulipo, asante. Jiachie keyboard itaenda kupiga taratibu, endelea kujiachia mbele za Mungu. Jiachie tu mbele za Mungu, mwambie Bwana, natamani huo mto, natamani huo mto wa siku ya leo. Karabasakarababashakara. Kila mmoja endelea kuomba, kila mmoja endelea kuomba. Endelea kuomba. Karabasakara. Karabasakara. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana, achia huo mto. Achia huo mto. Toa roho ya jiwe ndani mwangu. Toa roho ya jiwe ndani mwangu. Weka roho ya nyama kwa jina la Yesu. Bwana, achia vipawa. Sikuoni ukiomba, sikuoni ukiomba. Taka uombe, taka uombe ya kumaanisha, taka uombe kila mmoja kwa sauti yako, taka uombe kila mmoja. Hakuna kushangaa, omba, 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 omba. Mwambie Bwana kwa jina la Yesu, katika tunapoanza series hii, kama usipitwe, kama Bwana akufundishe, kama Bwana achie hizo vipawa, achie hizo karama ndani mwako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Karabasakara baba.
Jiachie, jiachie. Nimekuachia muda, omba kila mmoja, achie tu. Jiachie tu kwa Mungu, mwambie Bwana, usinipite, usinipite. Omba kwa uliko, karabasatara baba. Omba kwa uliko. Karabasata. Nataka uombe, nataka uombe, Bwana kujaze, Bwana kujaze. Anza kuomba, anza, una muda wa kutosha. Unataka uombe wapi kama sio hapa? Karabasata. Bwana fungua kuanzia leo, fungua mahali hapa, fungua kanisa ile, fungua vipawa, achia uamko, achia uamko, achia uamko, achia uamko kwa jina la Yesu. Karabasata makaraba, karabashataraba, karabashataraba. Omba, nena kwa lugha, jiachie, jiachie. Jiachie, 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 jiachie. Karabasata, karabababa, karabasataraba, karabashataraba. Roho akujaze, Roho akujaze, Roho akujaze, Roho akujaze. Karabasata baba. Sikusikii ukiomba, sikusikii ukiomba, sikusikii ukiomba. Jiachie. Mwambie nataka huu mto, nataka huu mto unijaze. Sio lazima uweke mkono, tutakuwekea wakati mwingine, lakini leo jiachie tu mbele zake. Jiachie tu, mwambie Bwana, natamani tulie mbele za Bwana. Hebu lia mbele za Bwana. Oh, oh, leta uamsho, leta uamsho, leta uamsho, leta uamsho. Fungua visima vilivyofungwa kwa jina la Yesu. Toa mioyo ya jiwe ndani ya watu, roho ya ukame, roho ya kukaukiwa, toka njia, toka njia, toka njia, toka njia. Roho ya ukame, roho ya kukaukiwa ndani mwako, ndani mwako, iachie, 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 omba. Karabasata mama mama mama. Lepebebebe sandara baba baba baba. Rapakoria baba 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 sandara baba. Lepepe seterere. Rapakoria baba shandara baba. Karabasandara baba. Karababa shandara baba. Karabasandara baba. Karababa. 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 Mungu mwenyewe, Roho Mtakatifu, pita peke yako, gusa watoto wako, gusa mama yule, gusa baba yule, gusa e Bwana, jaza, jaza, jaza mioyo yao, jaza e Bwana, jaza na tunda la Roho, jaza na karama, jaza na roho ya maombi, fungua mioyo yao, fungua sasa, hiyo iliyofungwa ifunguke, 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 ifunguke. Kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena. Kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena. Roho Mtakatifu, Roho, siku ya Pentekoste, Roho shuka tena. Hebu pigie Bwana makofi, haleluya. Ukiwa umesema hivyo hivyo, ukiwa umesema hivyo, kama yuko katikati yetu aliingia, labda hujaokoka, ungetamani kumpa Yesu maisha yako, nyosha mkono wako, niombe na wewe. Inawezekana hujaokoka, unataka kumpokea Yesu, nikupe nafasi hiyo. Amen. Basi weka mkono wako juu na kukubariki wakati huu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya watoto wako. Ninawaombea uwabariki wanapoingia na wanapotoka. Naomba hata kama kuna wagonjwa katikati yetu, Mungu kawaponye katika jina la Yesu.
Na Roho Mtakatifu tembea na watoto wako wanapoondoka mahali hapa, neema yako ipate kuwa juu yao kwa jina la Yesu ninaomba nikiamini. Amen. Amen. Mungu akubariki kutoka keti.